Tukidhani kwamba sasa tunaenda kurekebisha pamoja mifumo, akakubali matokeo yale. 2015 mnajua nyote tuliwapiga dafurau kubwa haijapata kutokea, wakaufuta uchaguzi wote kinyume na katiba, kinyume na sheria. Matokeo ya uwakilishi yashamalizika nchi nzima, sote tuna shahada zetu. Mimi na Mwalimu Saidi na hakika na Hassan tunazo zetu mpaka leo. Na kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi akishatangaza matokeo huwezi kuyafuta mpaka ukayashtaki mahakamani. Lakini tume ikafuta uchaguzi wote. Kisa nini? Babu Ali kashindwa, na kashindwa vibaya, kwa sababu huko nyuma kote tunawashinda kwa kura 3,000, 4,000. 2015 tukawashinda kwa kura 24,000, haijapata kutokea. Ya 2020 sitaki kuihadithia, maana hata uchaguzi hawakuutaka tena. Tulikuwa na maigizo ya kutumbukiza kura. Ilipofika jioni, mimi nilikuwa mgombea jimbo langu, unaingia kituoni kwa ajili ya kuhesabu, unaambiwa tena walo Zanzibar kuonesha mambo yao kwamba hili ni koloni lao Tanganyika. Maana huko alikokuweko Magufuli bara hakufanya aliyoyafanya Zanzibar. Nimewambia hapa vifaru vikizunguka, lakini vituo vya kupigia kura mnakumbuka nye, vilikuwa vinalindwa na majeshi. TPDF wamelitoa jeshi, kazi yake kulinda mipaka, limeingizwa kufanya kazi ya kulinda uchaguzi ili kumweka wanayemtaka. Na msisahau aliyekuwa waziri wa ulinzi wakati ule alikuwa nani? Huyo alikuwa Saibwa mdogo, anayejifanya hahusiki na yale. Naambia mimi nilikuwa mgombea, wametuachia achia na vurugu zao, lakini ilipofika vituo vinafungwa, mnataka kufungua masanduku, unaingia nayo unaambiwa humu mheshimiwa, samahani sana. Tena walikuwa na heshima zao, tuwape haki yao wale majeshi. Maana mimi haki yake mtu na mtu. Wanakuambia mheshimiwa Jussa, tunakuheshimu sana, lakini maelekezo tuliopewa ni kwamba nyinyi hamruhusiwi kuingia humu tena. Sijui kama na Pemba alikuwa hayo Mwalimu Said. Wakafanya walioyafanya. Na ndio maana mpaka leo tukiwa challenge kwamba huyo rais mlomtangaza tupeni matokeo yake ya kituturi kwa kituturi. Sababu kama mmepiga kura, matokeo ya jimbo yanatokana na matokeo ya vituo vya uchaguzi, lakini matokeo ya vituo vya uchaguzi yanatokana na matokeo ya vituturi. Kama kituo kimoja kina vituturi 14, mjumlisha vituturi vyote ndio mpate ya kituo, na mkijumlisha vituo vyote katika jimbo ndio mnapata matokeo ya jimbo, na mkijumlisha majimbo yote katika nchi ndio mnapata matokeo ya nchi. Sasa tumewa challenge si mara moja, si mara mbili, si mara kumi. Kama kweli mnasema huyu kashinda, tupeni matokeo ya uchaguzi. Tume hawana, kwa sababu matokeo hayo hayana hata ya kuandaliwa. Walipika matokeo yao ya majimbo wakatangaza walivyotangaza. Ndio maana sisi tushawahi kumuuliza bwa mdogo uso kwa macho katika mazungumzo tunafanya naye, sio majukwani, uso kwa macho, kwamba wewe unaamini kweli umeshinda kwa asilimia 79 utangaza? Anapepesa macho, sababu hawezi kudefend, hawezi kuutetea ushindi ule. Unautetea ikiwa sisi 2015 tuliposema mahali mkashinda, tulikuwa na matokeo fomu za nchi nzima, za kila kituturi, za kila kituo, za kila jimbo. Watutoleze 2020 kama wanazo. Hawana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewapitisha katika historia hiyo tuone kwamba haya yote Ya kutumika majeshi na vikosi, yote narudi kule kule kwamba tuna mfumo, tuna vyama vingi ndani ya mfumo wa chama kimoja. Lakini kama nilivyosema, duniani wala haya, nimewapa mfano Uingereza. Uingereza kawaida, leo kaingia Conservative, wapiga kura akishamchoka anamchagua Labour, ataingia Labour, atatawala miaka tawala, wakupiga kura kishaona kaona huyu anatuboa tu muongo, naye wanamwambia pumzika, rudi Conservative. Ndio watu wastaarabu wanavyokuwa. India nimewapa mfano hapo, walikuweko Congress, sasa hivi wako BJP. Uchaguzi wa juzi juu ya vishindo vyake vyote BJP, kwa sababu uchaguzi huru na wa haki kashinda, lakini kapungua kiasi kikubwa ushindi wake mpaka imebidi hawezi kuunda serikali peke yake. Marekani mnashuhudia kila siku, leo Democrats, kesho kutwa Republicans, kesho kutwa Republicans kachoka, wanarudi Democrats. Ndio watu wanavyoendesha nchi, wala hakuna ugomvi, sababu nyote kama ni jamhuri, nyote mna haki sawa sawa. Ndio ile kifungu cha ibara ya 92A, mamlaka ya nchi ni ya wananchi wenyewe, na vyombo vyote na serikali vitapata nguvu na uwezo wake kwa mujibu wa katiba kutoka kwa wananchi wenyewe. Tunafahamiana? Sasa ndugu zangu, hayo nimewapa tu, mimi najua hata sio mnayoyataka hayo. Uongo? Haya. Mimi najua haya hata sio mnayotaka, haya nawapa kuwaongezea maarifa. Mimi najua mnataka kujua hapa tulipo, maana mada yenu inasema kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Lakini wanafalsafa wanasema huwezi kujua unakokwenda kama hujui ulipo, na huwezi kujua ulipo kama hujui unakotoka. Ndio maana nimewapitisha katika hayo. Sasa ndugu zangu, nimewaambia hili la kura ya siku mbili mmelisoma mpaka katika utenzi wenu hapo. Mnajua hili limekuja kuingizwa katika sheria 2017, lilikuwa halipo hili. Na katika kutunga sheria kuna msingi wake. Wataalamu wa sheria wanatusomesha, maana na mimi ni mwanafunzi wa sheria, kwamba unatunga sheria kama kuna uovu unataka kuuondoa, kuna mischief wanaita Kiingereza. Sasa uwaulize hao, kura ya siku moja miaka yote ilikuwa na mischief gani hata uiondoe? Ilikuwa na uovu gani? Sisi raia tutasema hakukuwa na mischief wala uovu, lakini wao ilikuwepo mischief na uovu. Mischief ilikuwa ni ipi? Kwamba wananchi wamewakataa kwenye sanduku la kura. Kwa hivyo watafute njia ya ziada ya kuiba kura, kwa sababu wameiba tangu 95. Wameona sasa maji yanazidi unga, watu wameamka, wakaamua waje na uhuni wa siku mbili. Na nyinyi mnashuhudia, unasema mnapiga kura siku mbili, mshamaliza kupiga hiyo ya kwanza, mawakala haruhusiwi kulinda masanduku. Uhuni mtupu. Aliyopiga jana na siku ya pili karudi. Walituambia kwamba unapiga kura siku mbili kwa sababu siku ya kwanza ni wa askari wa vikosi vya ulinzi, kwa sababu hawa siku ya pili watakuwa na kazi ya kulinda uchaguzi. Lakini unawaambia hii kura tunapiga kura tano sisi. Tunapiga ya rais wa Zanzibar, tunapiga ya mwakilishi, tunapiga ya diwani, au sio? Kisha tunapiga rais wa muungano na mbunge kwa Zanzibar, au sio jamani? Sasa sheria yenye siku mbili ni sheria ya Zanzibar tu. Sheria ya muungano ambayo ndio inachagua rais wa muungano na mbunge haina siku mbili, siku yake moja.
Sasa huyu mnayemwambia apige ya mapema ili siku ya pili alinde uraia, huyu anatakiwa arudi tena katika kituo akamchague rais wa muungano na mbunge, sababu huyu hana siku mbili. Sasa mmesevu nini hapo? Huo muda kama kuokoa ili akalinde, uko wapi? Na inabidi arudi akapiga kura tena. Haina mantiki, haina hoja. Na ukiwauliza wanamunyamunya tu, hawana hoja. Sisi tuliwauliza katika kikosi kazi, tumewauliza katika kamati ya maridhiano, hawana majibu, wanamunyamunya midomo tu. Lakini pia walipofanya marekebisho yale waliingiza mambo mengi. Mnakumbuka nyinyi kwamba wakala haruhusiwi kuingia na vifaa vya kielektroniki, au sio jamani? Kwamba simu asiingie nayo. Mwisho hata amba katika sheria hayamo, mnasema nyewe wenyewe kwamba kalamu hairuhusiwi. Sasa we huna kalamu, we wakala unasimamia vipi kura zangu mimi? Uhuni mtupu. Mimi nilikuwa mgombea, ambia wakala anahoji kwamba huyu simpiga kura halali, anatolewa wakala nje. Bali kuwa sheria inataka madam imesema huyu simpiga kura halali, muniridhishe mpaka niridhike kwa ushahidi kwamba mpiga kura halali. Badala ya kumhoji yule anayemwambia simpiga kura halali, anatolewa wakala mwenye kuhoji. Upata kuona wapi? Haya na mengine mengi ndio uhuni uliofanyika. Tufupishe hadithi. Katika kituo cha majumuisho kitaifa kwenye Tume ya Uchaguzi Taifa, kuna kuwa na wakala wa mgombea urais. Wakala wa marehemu Maalim Seif alikuwa Profesa Omar Faki, mwakilishi wetu hapa ndani, ambaye pia alikuwa ndio wakala mwaka 2015. Tena 2020 alikuwa wakala huku akiwa mgombea mwenza, mnakumbuka nini? Anauliza apewe fomu, anaambiwa kaa kitako hapo hapo, huwezi, nenda zako. Anayemjibu hayo ni Faina na Hamid Mahmud. Halafu sisi tukakubaliana na upumbavu huu kwa mwaka huu ya guju halipo tena hiyo. Kwa hivyo kusibu kwa mada yenu mnaposema kwamba bila tume huru hakuna uchaguzi wa haki ni sahihi. Sasa niwaambie tupo wapi? Manake uchaguzi tunategemea inshallah ni Oktoba 2025. Sasa hivi ni Julai 2024. Oktoba ni kupiga kura tu mwakani, lakini uchaguzi unaanza pengine kwenye Julai katika kupata wagombea. Kwa hivyo ukihesabu Julai mpaka Julai tuna mwaka mmoja tu. Sasa niwaambie, na bahati Seif alipokuwa akitoa utangulizi wa mada kaifanya hii kazi vizuri, nitaikumbushia hii tuende pamoja, kwamba baada ya uhuni wote wa 2020 na kutuua, maana tusisahau hili, wao tukilitaja hili linawakera sana, mkiwasikia wanazungumzia uvunjifu, viashiria vya uvunjifu wa amani, maana tusiyaseme haya. Kama hamkutaka kusemwa msingeua. Kama mmetuua tutakwambieni tuwauaji. Wameua watu 21 mwaka 2020, 17 Pemba, 4 Unguja. Lakini pamoja na hayo wamejeruhi zaidi ya watu 700. Wamewekwa vizuizini watu kwa mamia.
Wengine wakawadhuru, ndo kina marehemu mzee wetu mzee Amer bin Amer Sudi, mnamkumbuka hapo juu. Wakamtesa mpaka alipotoka hakumaliza hata siku tatu akafa. Hakufa, aliuawa kwa mateso yao. Mtu mzima wa zaidi ya miaka 80. Lakini pamoja na yale, marehemu Maalim Seif, mmesema nyinyi wenyewe hapo, akasema twende katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa sababu mzee wetu alikuwa muumini wa maamuzi ya pamoja, mnakumbuka akarudi chini kuchukua maoni ya watu. Na uongo jamani? Akaja akachukua maoni yetu. Nyinyi, mimi wakati ule alichukua yangu nikiwa kitandani ya Rahma hospitali. Na wakati kaanza ile process mimi tayari niko Nairobi. Lakini nyinyi mlipotoa maoni yenu mlimpa masharti. Kabakaba ananiambia ilikuwa ukumbi huu, au sio jamani? Kwamba turudi Maalim kwenye serikali lakini kwa masharti, au sio? Na moja katika masharti hayo mambo matatu ambayo aliyapeleka. La kwanza kwamba walohusika kuundwe tume ya uchunguzi ya matukio ya uchaguzi 2020 ili wote walohusika na uvunjwaji wa haki za binadamu wafikishwe kwenye vyombo vya sheria na waathirika wote walipwe fidia. La pili, yafanyike marekebisho ya mfumo wa uchaguzi. Hakusema tume ya uchaguzi, kasema mfumo wa uchaguzi, kwa maana ya tume, sheria na vyombo vingine vyote vinavyohusika na uchaguzi. Maana yake nini? Pata mahakama, kwa sababu wewe ukiwa hujaridhika na matokeo utakuwa uende wapi? Mahakamani. Kama mahakama haiko huru, mfumo wa uchaguzi maana yake hauko huru. Kwa hivyo akasema marekebisho ya mfumo mzima wa uchaguzi. La tatu akasema haya maridhiano kama kweli tunayaamini na nyie mnatuambia turudi serikalini, maridhiano sio kugawana uwaziri tu hapa juu. Maridhiano zaidi yanawahusu watu katika jamii wanakoishi. Kwa hivyo maridhiano yatoke juu mpaka ngazi ya shehia chini. Akayapeleka. Sitaki kuchukua muda mrefu. Hakufika mbali, Mwenyezi Mungu kamkhitari Maalim tarehe 17 Februari. Miezi miwili tukahudumia. Lakini moja tunalikumbuka sote, ukweli wa mzee yule. Ndani ya miezi hiyo miwili yote yaliyopita yale, Mwenyezi Mungu alimpa Maalim kifua, akazunguka kote. Mnakumbuka kishapishwa kwa makamu wa kwanza kuhimiza umoja katika nchi. Lakini yeye tofauti zake alikuwa akisema kama hakuna haki huwezi kuwa na umoja, huwezi kuwa na amani. Mwenyezi Mungu yeye kamkhitari yako yaliyopitika, kafa tayari hayuko radhi na baadhi ya mambo. Baadhi ya watu wake wa karibu sisi katuambia mwenyewe. Tumempeleka Mheshimiwa Othman Masoud. Ilipofika mwezi Novemba 2021, baada ya sisi kumkamata Mheshimiwa Othman Masoud tukamwambia la kwanza kazi yako ni kusimamia yale makubaliano ya Maalim Seif na Dr. Mwinyi. Akaona yeye labda zile nukta zilivyoandikwa ni jumla jumla, akayafafanua akayachambua, ili ulifikie hili la kwanza utekeleze 1 2 3, ili ulifikie hili la pili utekeleze 1 2 3, ili ulifikie la tatu utekeleze 1 2 3. Jumla zile hatua alizozipendekeza kuyafikia yale matatu makubwa zilikuwa ni hatua 26, na kapeleka kwa maandishi. Jana niliwaambia nilipokuwa Tomondo huko. Ilipofika Disemba 2021, tunatimiza mwaka mmoja tangu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa tuliporudi.
Tukaenda tukaonana na Dr. Mwinyi, tukamuuliza mwaka umekatika, hatujaona kitu. Akatuambia yote mlioletea sioni hata moja lilokuwa gumu kutekelezeka. Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbi. Lakini nivumilieni mpaka niwe makamu mwenyekiti wa chama changu, kwa sababu ili kuyatekeleza haya inabidi na chama changu niende nacho. Hawa waliokoko sasa hivi hawaniungi mkono. Waswahili wanasema muongo muongoze, muongo. Tukamwambia hewallah bwana. Mimi nikamwambia wenzangu, na tulikuwa pamoja, kwani uchaguzi wa chama utakuwa lini? Si Oktoba mwakani? Hajui waliufikisha mpaka Disemba, lakini wakati tulipokuwa tulikuwa tukifikiria itakuwa Oktoba, si miezi 10. Kaambia tumekupa besa pale mwambia miezi 10, lakini wakasogeza mbele ukachukua mwaka mpaka Disemba, Disemba mpaka Disemba. Kawa makamu mwenyekiti Disemba 2022. Leo tunazungumza Julai 2024. Hakuna hata kimoja alichokitekeleza. Usanii. Kuna wakati akaombwa onana na viongozi wetu. Mnakumbuka karibuni hapa, baada ya kuhimizwa sana akakutana na viongozi wetu walikuwa Pemba, walikwenda kukuwakilisheni. Aliporudi, alipokuwa akizungumza utafikiri amemgusa yale aliyoambiwa. Miezi imekatika, hakuna chochote. Usanii mtupu. Hapo katikati kaunda kikosi kazi, na mimi nilikuwa mjumbe. Tumepeleka ripoti, ripoti kaikalia, hata kutangaza hakujataka kuitangaza. Hakuna kitu. Ikaundwa kamati ya pamoja ACT na CCM chini ya makamu wa kwanza na makamu wa pili, hakuna kitu. Ndipo tukatoka na maazimio kwamba kama ni hivi, hatuna sababu ya kuendelea kuwa sehemu ya serikali ya umoja wa kitaifa anayoiongoza yeye. Lakini halmashauri kuu ya taifa ya chama ilipotoa azimio lile, ikatupa mamlaka kamati ya uongozi kwamba kabla ya kuchukua uamuzi ule tukamuone yeye na tukamuone Rais Samia Suluhu Hassan. Tukaanza kumuona yeye. Mama Samia yeye akasema kabla hamjaja nyote, naomba kwanza nionane na makamu wa kwanza. Kakutana na Mheshimiwa Othman mara tatu, na karibuni kenda katika hatua nyingine. Sasa hayo naomba nisite hapa kwa sababu ya kimaadili, maana uongozi una maadili yake mkikubaliana jambo. Lakini kuna moja hatupaswi kuficha. Jana nilisema lile la fidia, na nyie mashahidi hapa, kwamba sehemu kubwa ya walioathirika 2020 wamelipwa fidia. Ziko kesi nyingine huyu jina lake lilikuwa halijarekodiwa zinashughulikiwa, lakini sehemu kubwa wamelipwa. Lile kalifanya Mama Samia Suluhu Hassan, na kahangaika mwenyewe kutafuta fedha zile. Lakini huyu ambaye tulitegemea na angekuwa mbele hana lolote alilolifanya. Sasa ndugu zangu, tunazungumza, wala uamuzi wetu haujaondoka, lakini chama chenu kinakubaliana na msingi mliouandika katika mada yenu kwamba bila tume huru hakuna uchaguzi wa haki. Sasa tumeakhirisha, hata vikao vyetu tumeviakhirisha kidogo, wanajua wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu, ili kutoa fursa ya utekelezaji. Vipi? Tuachieni sisi viongozi wenu kwa sasa, lakini tunachokuhakikishieni kwamba Waruke watoje, hatutokwenda kwenye uchaguzi Oktoba 2025 mpaka tumeipata Tume Huru ya Uchaguzi. Na katika hili tunawaambia hatutokwenda katika uchaguzi Faina akiwa mkurugenzi wa uchaguzi, ataondoka. Tumewaambia hatutokwenda katika uchaguzi na uchaguzi wa siku mbili, watausikia tu. Uchaguzi ni siku moja hapa. Uchaguzi ni siku moja. Uchaguzi ni siku moja. Tutapiga kura kama tulivyopiga kura, tuwagaragaze, hatujapata kuwagaragaza maisha yetu. Lakini pia tutaifanyia mapitio sheria ya uchaguzi, yale yote ya kihuni walioyaingiza katikati tuyarudishe kama ilivyokuwa katika chaguzi tulipokubaliana katika miafaka ya nyuma. Kuna kubwa la Tanzania na sitaligusa mpaka sasa hivi. Zanzibar, ili uandikishwe kuwa mpiga kura lazima uwe na Zan ID, na ili uwe na Zan ID lazima uwe na cheti cha kuzaliwa. Tunajua uhuni wao na tabu waliokupatisheni kuwapa vyeti vya kuzaliwa feki, kisha wakaambia hivi ni feki, wakati wamevitoa wao, kwamba ukienda kwenye Zan ID unaambiwa cheti chako hichi feki. Tumeyakusanya ile kazi tuliokuwa tukikupeni, si kazi kwamba tunawatesa. Jamani, ukombozi si jambo la lele mama. Nyie huwa mnasikitika kila siku tunafanyishwa kazi hizo. Watizameni wenzetu wanaopambania nchi zao, wanauliwa kila siku ya Mungu Palestina kule. Kupigania nchi si swala jepesi. Sisi tunakwambieni kwa njia, bado tunapambana hivi hivi. Kwa hivyo hakuna kuchoka. Lakini ile kazi mnaoifanya, nakumbuka nilitoa kazi nilipokuja mara ya mwisho hapa. Nashukuru mwenyekiti ananiambia Wete mshakamilisha kazi, hongereni sana. Lakini kama kuna mapengo pengo mjajaza, sababu niliwaambia nitarudi karibu, nitarudi kuja kudai matokeo ya kazi ile Pemba nzima. Lakini hoja yangu nini? Tumeafikisha na tutalisimamia. Kabla ya kwenda katika uchaguzi, tuhakikishe kila Mzanzibari mwenye haki apate cheti cha kuzaliwa, apate Zan ID, aingizwe katika daftari la wapiga kura. Tufanye chaguzi kama wanafanya chaguzi wenzetu za kistaarabu. Tumewaambia kwamba tumewapa mifano ya wenzetu wanavyofanya. Tunategemea sio tu chaguzi huru na za haki, chaguzi huru za haki na za wazi. Uchaguzi ni zoezi la kiraia, unaficha nini? Siri ni ile kura ya mtu pale unapopiga kura, sababu sitaki mwenzangu ajue. Msingi wa demokrasi ni secret ballot, kura ya siri. Lakini baada ya kupiga kura, kazi zilizobakia zote, usiri umetokea wapi? Hivyo kazi ya kuhesabu matokeo kura inakuwa ya siri, kazi ya kujumlisha kura na matokeo inakuwa ya siri, kazi ya kutangaza matokeo inakuwa ya siri. Wapi mmeona duniani? Nimewatajia hapa mifano ya exit polls ya wenzetu. Kwa hivyo na hayo yote tunayasimamia. Kwa hivyo nikwambie ndugu zangu, chama chenu tumeyapokea maoni yenu mlompa marehemu Maalim Seif, na katika jambo la kujivunia ni kwamba tuna kiongozi chuma cha pua Othman Masoud Othman. Maana Othman raha yake hana diplomasia, hana mizunguko hiyo. Nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, hakwambii kama hii kahawia kidogo kijivujivu. Kwa hivyo wenyewe wanaipatapata huko. Kwa hivyo hili Tuna kiongozi makini anatusimamia, na sisi majemadari wake tuko tunamsaidia kufanikisha haya. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kuchagua mada hii na kuambia kwamba haya ambayo mnayataka tunayasimamia. Na nikwambieni, hizi hofu mnazoziona Sultan Hofu kawaingia ni kwa sababu hawa hawatangazi, ndio mambo yao. Lakini kupeni siri yaya, mnaitaka siri vijana, mnaitaka siri iliyokuwepo. Hawa wamefanya survey. Survey ni kama utafiti. Wamefanya utafiti Unguja na Pemba, wamewauliza watu na watu wakawaambia 70% hawamtaki bwa mdogo. Wameleta timu tatu tofauti. Nyie hata hamna habari humu, watu mnajendea na yenu, watu wanafanya kazi sawa, tunazijua mpaka taasisi, sitaki kuyamwaga, lakini matokeo ni hayo. Sasa haya ndio yanomtia hofu bwa mdogo na watu wake. Nasikia hapa Wete siku hizi na Kaskazini Pemba kuna vituko vingi sana vya mkuu wa mkoa hapa. Yote ni hofu, lakini huwezi kuwapata watu kwa vitisho, kwa mateso. Watu unawapata kwa kuonesha mapenzi, kuwaongoza wanavyoongozwa binadamu. Nani atawataka hawa ikiwa kila nyumba inanuka njaa? Dala Osman aliwaambia Unguja kule, mimi nalia njaa, unaniambia ngoja nikakuchukulia chakula, ukirudi unakuja na sahani, unaambia nimekuletea sahani. Hamtu anakula sahani? Hata iwe dhahabu unakula sahani wewe? Sasa ndo watu wana njaa, wao nyumba zao tumewajengea masoko. Masoko yenyewe bila kujengea ni mwituni hapa, uongo? Leo walazimisha watu waende kwenye masoko yao kusikokuwa na watu hapa. Wanaambia watu wana njaa, tunawajengea barabara. Sisi tuna njaa. Mahitaji ya kwanza binadamu ni kujikimu chakula. Nchi nzima inanuka njaa tangu kaingia yeye na nuksi zake, na huwezi ukaingia kwa dhulma ukategemea Mwenyezi Mungu ataleta baraka pahala hapo. Nchi inanuka njaa. Na haya si ACT peke yao. Mimi wauliza, kwani CCM ana duka lake peke yake au ana bei yake peke yake ya mapembe? Anavonunua, tunavyonunua sisi sio tunavyonunua yeye. Ndio maana tumemchoka sisi, wamemchoka wao. Kule Unguja niliwaambia wakanuna, na hapa nalirejea. Ndugu zangu, haijapata kutokea tangu 95 rais wa CCM asiyependwa na CCM kama alivyo Hussein Mwinyi Zanzibar. Na kuna viongozi ndani ya CCM na mashawishi wao na wanachama wao wanafanya kazi na sisi usiku na mchana, anatuambia huyu lazima ang'oke, hatumtaki. Na sisi hatuna ugomvi na mtu. Na nikisema hili haina maana kwamba hadi tutosheleze sisi wenyewe, lazima tuliweke akilini. Sisi hatukatai mtu, maadamu wamekuja tulipo sisi waje, lakini hata wasipokuja sisi wenyewe huyu shudu yetu tunamuweza mchana kweupe. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasimamia hayo na tunaamini kwamba yanakwenda kutokea, lakini hata wafanya unyambi, bahati nzuri nimefurahi na maelezo yenu na utenzi wenu.
Wakija vingine wanavyotaka tunataka. Ng'ombe atakavyokubwa agwavyo ndivyo achinjwavyo, au sio? Si ndio mnavyosema Pemba huko? Agwavyo ndivyo achinjwavyo. Kwa hivyo tunasimamia, lakini wasifikiri kwamba watatuzungusha kahaya wakafikiri wana salama. 2025 biidhnillahi taala, hawa wanaondoka wakitaka wasitake. Na neno langu la mwisho la kufungia mawili, kuna moja nilikuwa nimesahau, mawili. La kwanza sijui niwaambie, hake mengine naona aibu mie kuwasema mambo yao hao. Jinsi maji yalivyowakaa shingoni. Juzi ati katumwa mtu tena hawajajua pa kumtuma, waenda kwenda kumtuma kwa Jussa. Ati ya ili kuepusha haya, sisi tuko tayari tukae pamoja, tugawane majimbo sisi na nyie, tuelewane mapema, yepi mtatuachia, yepi tukuachieni. Tena walipokuwa kalilil haya, si mnajua usemi wa kalil haya, wapungufu wa haya, atia ili isionekane kama huyu upande huyu yupo hayuko, sisi mtuachie majimbo 7 Pemba na tuachia 7 Unguja. Kaambia mpumbavu mkubwa wewe. Tukawaambia hapa hakuna kuachiana, kitakachoamua ni sanduku la kura na kura za Wazanzibari. Na mimi naamini katika hilo, Wete mko tayari, au sio? Mko tayari Wete? Mimi naamini katika hilo, Pemba wako tayari. Pemba mko tayari? Na kuhakikisheni na Unguja iko tayari vile vile. Kwa hivyo nilimbeleshea jawabu, nikamwambia kamwambie kwamba hapa hakuna kuachiana. Katiba yetu, nimeanzia na namalizia. Katiba yetu imesema nini? Mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi, watakaoamua ni wananchi kupitia kura zao. Mmekuiba mara 6, 7 tukijaliwa shahada yetu mwakani 2025. Nikwambia na mawili, hilo lilikuwa moja. La mwisho ili nitaka kuwapelekea ujumbe wao. Dunia hii, na nafurahi kama leo nazungumza na vijana, dunia hii na kizazi hichi msikichezee, hichi kinajua kila kitu kizazi hichi. Na kama mfano tumeuona Kenya wiki iliyopita hapo, hamkuona? Hamkuona? Kwa hiyo tunawaambia wache wafanye maskhara yao, lakini kizazi hichi si cha kuchezea. Sisi wasia wetu kwao, nchi hii ishapita misukosuko ya kutosha. Kama ni vifo katika uchaguzi mshaua vya kutosha. Kama ni kuwatia watu ulemavu mshawatia ulemavu wa kutosha. Kama ni kuwabaka na kuwadhalilisha watu mpaka dada zetu mama zetu, mshafanya uhuni huo. Sasa ujinga ujinga huu basi. Tunawaambia mwakani tukijaliwa, aliyoyapigania mzee wetu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, tutakwenda kumkamilishia sisi wanafunzi na vijana wake Oktoba 2025. Mko tayari kwa hilo? Hebu nyanyukeni bwana mikono. Mko tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Asanteni sana.